Mimi ni Dr. Dennis Muchunguzi na nimemfahamu marehemu Bernard Membe kwa muda mrefu kidogo, na labda wengine watashangaa nikizungumza. Marehemu Bernard Camillus Membe nimemfahamu mwaka 1982 akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi nikiwa Mzumbe. Tuliombwa na Chama cha Mapinduzi wakati ule kuunda kitu kinachoitwa MUWATA, Muungano wa Wanafunzi Tanzania. Sasa hivi inaitwa Serikali za Wanafunzi. Mimi niliteuliwa kutoka Mzumbe kuwakilisha IDM Mzumbe na Bwana Ndezi, na Bernard Camillus Membe aliwakilisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Bwana Mjuni Katalaia, na kutoka IFM Bwana Mugisha Kamugisha na wenzake na wengine kutoka Chuo cha Ushirika Moshi. Ndipo tuliundwa kitu wakati ule kinaitwa MUWATA, Muungano wa Serikali za Wanafunzi Tanzania. Sasa hivi inaitwa Serikali za Wanafunzi za kila chuo. Sasa wakati ule nilimfahamu Bernard Camillus Membe. Baada ya pale tulimaliza vyuo na tukaingia katika shughuli mbalimbali. Sikuweza kuonana naye kwa wakati ule, ukiacha kukutana naye mara moja mbili mtaani, lakini mwaka ya 1991 nilipokuwa nikitafuta chuo cha kufanya utafiti wa mambo ya civil society, Bernard Camillus Membe alinishauri kwamba uende chuo cha Johns Hopkins University Marekani, alichosoma yeye shahada ya uzamili. Kwa hiyo mwaka 92 kwa ushauri wake nilikwenda Johns Hopkins University Marekani, na nilipomaliza utafiti ule kule, shirika la maendeleo la Canada, SIDA Canada, lilikuwa linataka kufanya programu ya kutoa chapisho la kitafiti kuhusu mahusiano kati ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kaskazini na kusini. Na kwa hiyo nilikwenda Ottawa, Canada, na nilikutana na Bwana Membe akiwa kansela katika ubalozi wa Canada na Mheshimiwa Balozi Fadhili Mbaga. Na nikafanya utafiti kwa miaka 3 Canada, Zimbabwe, Kenya na Tanzania, na nilikuwa na mahusiano ya karibu sana na ubalozi wa Tanzania nchini Canada. Na kutoka wakati ule basi niliendelea kuwa karibu na Mheshimiwa Membe na tukawa karibu sana. Na ndio maana ndani ya familia hii ya marehemu Membe kuna mtoto anaitwa Dennis ambalo ni jina langu. Jina lile halikutoka kwingine. Jina lile lilitoka kwa mimi ninayezungumza hapa. Kwa hiyo unaweza kujua ni kwa vipi nimekuwa karibu na familia. Kwa hiyo nimekuwa karibu naye na tumekuwa naye katika masuala mengi ya ushauri. Amenishauri mambo mengi na tumekwenda naye, na hata aliporejea Chama cha Mapinduzi, wale mnaokumbuka tarehe 29 Mei mwaka jana 2022, nilipata bahati ya kukaribishwa na yeye kule Rondo kwenda kukabidhiwa kadi ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa katibu wetu wa itikadi wa wakati ule Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka na Chifu Wanzagi na Chifu Karumna nimemwona yuko hapa, na Mheshimiwa Nape Nnauye na wengine. Tulikuwa pale Rondo, wale waliokuweko, nilipata bahati ya kuweko kule, alinikaribisha. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani nimekuwa karibu naye. Kwa hiyo nimekuwa karibu sana na familia hii.
Pengine Dokta, utujuze mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumzia mambo gani?
Mara ya mwisho nimekutana na Mheshimiwa Membe mwezi wa pili, nafikiri ilikuwa tarehe 14 au 16 katika hoteli ya Palm Beach, Palm Beach Hotel. Alinikaribisha pale, alikuwa na mazungumzo na mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, na akaomba baada ya mazungumzo yale nile naye chakula cha mchana, mimi na msaidizi wake Jerome, Bwana Jerome. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho kukutana naye, lakini kwa simu tumeongea naye mpaka wiki 3 zilizopita. Nimezungumza naye akiwa kijijini kwake Rondo, ila kuonana naye mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa pili, na tuliokuwa tunazungumza mara kwa mara alikuwa akinishauri mambo mengi. Kwa miaka yote Membe amekuwa akitamani mimi niwe katika serikali kwa namna moja au nyingine, na niweze kutoa mawazo yangu serikalini. Na mara ya mwisho aliniambia, we bwana, ningekuwa na jimbo Rondo nikaikata mara mbili ukawa mbunge, ningekata nikakupa ubunge ukaenda hata kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi alikuwa na utani huo, lakini alikuwa akiamini ninao mchango mkubwa sana wa kutoa, na ndio mara nyingi alikuwa akinishauri kwamba ni namna gani naweza kusaidia katika kushauri serikali na hata katika sekta za utalii. Amekuwa mara nyingi akinishauri kwamba jaribu kushauri serikali kama kuna matatizo, migogoro ya hifadhi na wakulima na kadhalika. Alikuwa mara nyingi akiwa na interest hiyo.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.